Waqala Ibn al-Hajj rahmatullahi ta'ala alayhi anna al-barakata kaminatun fi imtithali sunnati haythu kanat, ya kwamba baraka zinaenea fi imtithali sunnati, katika kufanyia kazi sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haithu kanat, kwa vyovyote itakavyokuwa, hata kama sunna hizo zitakuwa ni ngumu kivipi, basi baraka zinapatikana katika kushikamana na sunna, hata kama utakuwa peke yako katika mji, sawa. Baraka inapatikana katika kushikamana na sunna. Jana tulijaribu kutolea mifano ya wamama ambao walikuwa wakijaribu kushikamana na sunna basi ya kuvaa stara. Kuna watu waliwaletea maneno ya ajabu ajabu, mpaka leo kuna wamama wanajulikana kwa majina ya Majuba, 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 ndio limekuwa jina lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hapo zamani alijitahidi kushikamana na sunna, watu wakaanza kumuita Muhabia yule, sawa, Majuba yule. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ameshikamana na sunna, sawa. Sasa haya ni matatizo ambayo watu wanakuja nayo. Sasa kushikamana na sunna ndiyo kuna baraka kwa vyovyote itakavyokuwa, uwe maskini, uwe tajiri, sijui uwe na hali gani, uwe vipi, kama haujashikamana na sunna hakuna baraka kwako wewe. Na kama utashikamana na sunna, baraka kwako wewe zitakuwa zimetimilika, kwa sababu umeshikamana na sunna, hata kama utakuwa maskini. Na ukiachana na sunna, tutambue kwamba duniani utaishi ukiwa lofa, na akhera hivyo hivyo utaishi ukiwa lofa wa mwisho, kwa sababu hauna mafikio isipokuwa ni motoni. Na ukiachana na sunna kwa asilimia kubwa, lazima utaingia katika shirki.